Jeff! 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 Mambo Jeff.
Yaani asubuhi asubuhi nakuja kugonga mlango kwa mtu, anagonga ovyo ovyo. Nini tatizo?
Lakini Jeff, kwanza uondoke juu sijaona calls yako wala hata SMS. Ndio maana nikaja hapa. Kwani ndio umeniacha?
Unashindwa kuelewa misingi na utaratibu wa mtu. Mimi ni mwanaume rijali na jasiri. Sitishiwi na sukari ya mwili. Wewe unashindwa kujiongeza mwanamke. Ah.
Lakini Jeff, Jeff nisikilize. Ina maana ndio umehamia kiwanja kingine na kutafuta mechi nyingine kweli Jeff? Niambie tu ukweli.
Naam, upo sahihi kabisa. Yaani si kwako tu, hata kwa wengine pia. Huwa nikimaliza mchezo dakika 90 vizuri na vyema kabisa, huwa kurudi sahau. Labda kiwango kio kimeshuka kwenye mechi, ndo labda nitafikiria kurudi. Ila siwagi.
Usinifanyie hivyo Jeff. Yaani na ufundi wangu wote huu nilioko nao, hajawahi kutokea mwanaume ambaye ananifikisha safari yangu vyema kama unavyonifikisha wewe. Tafadhali Jeff, nihurumie mwenzio.
Kwambie kitu, haijalishi chochote kile. Na sipendi kusikiliza ngonjera za mwanamke. Kumwamini mwanamke ni sawa na kumkopesha pesa mtu nisiyemjua. Sawa mwanamke? Kwa hiyo yani ni sawa na mtu aliotoa sadaka tu. So naomba kama utojali niache.
Jeff, Jeff, usiwafanyie hivyo wewe moyo wangu Jeff. Wewe ndo mapigo yake. Ukiniacha mimi nitakufa Jeff. Jeff, Jeff nifungulie.